Bwana, tupo na Kibwana Matokeo, mratibu wa timu ya Yanga Princess bwana, ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye ngao ya jamii msimu huu 2024 2025. Mambo vipi master?
Salama mzee.
Bwana, pole na matokeo kwanza.
Ndo mpira.
Bwana, tuambie kwanza performance ya timu yako kwenye mashindano haya overall kiujumla, kama mratibu ambaye umehusika kwa asilimia kubwa kuiandaa hii timu, unajisikiaje?
Binafsi yangu nasikia faraja na ninaweza kumpongeza coach na technical bench. Wamefanya kazi kubwa katika kipindi kifupi cha takribani wiki 4 kuiandaa timu mpaka kuja kupata performance hii. Timu imeonekana iko vizuri. Mambo mengine ni mambo ya kimpira tu. Mambo ya kimpira tu. Lakini so far tunafikiri tunafanya vizuri.
Ndio. Kwa maana ya performance ya wachezaji wako wengi ni wapya, lakini watu wengi wamekuwa na surprise kuona Yanga Princess kwa kiwango ambacho wameonyesha. Hawakutarajia kama mnaweza kwanza kucheza hata fainali, kwa sababu kaliba ya timu ambazo mnacheza nazo wao tuseme ni mabingwa kwenye hii ligi ya wanawake, kwa maana Simba Queens ambao walishiriki kimataifa, lakini JKT alikuwa ni bingwa msimu ambao umepita.
Mimi nadhani mpira ni kitu ambacho kinahitaji progress ili kuja kufikia malengo. Na hiyo kwa maana yake season iliyopita tulimaliza nafasi ya 3 katika ngao ya jamii. This season tumekwenda kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo maana yake hiyo ni progress nzuri. Naamini kadri tutapokuwa pamoja na kocha akatengeneza utaratibu mzuri kwa wachezaji wake, naamini tutachukua ubingwa wa ligi na inawezekana basi katika ngao ya jamii msimu unaofuata tukawa mabingwa.
Kibwana Matokeo, mtaalamu kabisa, bingwa misimu yote.
Yeah.
Pacome yule mmemtoa wapi wa kike?
Yupo humu duniani lakini ni raia wa Ethiopia, mzaliwa, amekulia Sudan, Sudan Kusini.
Sudan Kusini.
Yes.
Bwana, watu wamemsifia sana, moja kati ya usajili bora ambao mmefanya.
Ni kweli, lakini nafikiri hao ambao mpaka sasa hivi hawajacheza wa kutoka Ethiopia ambao ni wa Sudani vile vile, nadhani wana kiwango bora kuliko huyu alocheza. Kwa hiyo tusubiri muda utakuja kuongea. Tusubiri muda utakuja kuongea.
Anazungumza lugha gani? Kisudani, Kiarabu kidogo, Kiingereza kipo?
Yani yeye Kiingereza, oh yes, okay, yeah, no. Kiswahili hajui kabisa. Kwa hiyo ndo anaanza kujifunza.
Kwa hiyo nyinyi mna communicate kwa lugha gani?
Uzuri mmoja wao anaongea Kiingereza. Kwa mara nyingi tukitaka kupeleka ujumbe tunapitia kwa mwenzao, mwenzao anawaeleza. Kwa hiyo Aragash na Ariet Kiingereza sawa sana.
Aragash tumsalimie basi.
Aragash, Aragash. Aragash, come, come.
Yule mwingine sasa.
Nani?
Yule
Nyabon. Huyu ni Aragash.
Pacome. Aragash, hi.
Hi, I'm good.
Are you good? You look so pretty.
Okay.
Where is Ariet? Call Ariet. Call Ariet.
Amuita aje amtafsirie kidogo.
Call Ariet.
Yes, no, anaongea Kiingereza.
Ariet Nyabong.
Aje kidogo amsikie.
Nyabon ndio anaongea Kiingereza.
Yule amsaidie kidogo.
Sasa is asking how did she feel for the performance she playing today? So you can tell Ariet in Ethiopia.
ቋንቋ እንዴት ነው ሀሳብሽ? አይ እኔ ነኝ የማስረዳሽ። እንዴት ነበረ ጨዋታ? እንዴት ነው የምታስቢ የዛሬ ጨዋታ?
የዛሬ ጨዋታማ አሪፍ ነው፣ ደስ ይላል።
Yeah, she's saying she's good, she's feeling okay.
You lost the match today. How do you feel?
የዛሬ ጨዋታ እንዴት ነሽ የምታስቢ? ተሸንፈናል። እንዴት ነው ሀሳብሽ?
ያው ተሸነፍን።
Is it ready?
የዛሬ ሽንፈት እንዴት ነው የምታስቢ?
No, no, come on, come on, come on.
Come, Ariet. No, you just speak. Just don't.
ቋንቋ በአማርኛ እኮ ነው
Yeah, no problem. Just speak.
እኮ የዛሬ ተሸንፈናል። እንዴት ነሽ? ሽንፈት እንዴት ነው የተቀበልሽው? ሀሳብሽ እንዴት ነው?
No.
She's a shy girl. She's a shy girl.
Bwana, umesajili watu.
She don't talk.
Asante sana.
Wao wajipange wakina Mgosi hao.
When you be back?
Hawa wakina Mgosi wajipange.
They said they want to see you. When are you coming back? When are you coming back?
Maybe after 1 month. Yeah.
Okay, all the best.
Thank you.
All right.
Umesajili watu, wakina Mgosi wajipange.
Sawa, asante sana. Wajipange. Bado tutashindana sana. Msimu huu tunaenda kushindana sana.
Kazi wanayo.
Tunaenda kushindana sana kwa kueleza. Tumwachie tu Edna afanye kazi yake vizuri, wataona mabadiliko makubwa sana.
Shukrani sana.
Asante sana.